Uhali gani? Natumai kokote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Yes, my sister, kuna wakati umejipata tu all of a sudden uko na kitambi. Ndio kitambi si mbaya, lakini kuna ile tu kitumbo kingine kinakuwa chini pale kwa abdomen, kinakaa kimefura, eh? Kinakupatia hata we mwenyewe hard time, unaonekana ni kama uko na tumbo mbili. Kuna hii tumbo ya juu na kuna hii tumbo imehanga hapa chini, so unatembea ni kama inataka kukukosesha figa. Ushaijiuliza ni nini inaweza kuwa inasababisha hiyo kitu? Mimi si daktari, lakini nakwambia out of experience. Yes, hii ni kitu ambayo nishaiona na nikarealize ni nini imesababisha, nimeonelea ni share na wewe, au vipi? Kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell, ndio tukiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Yes, kulike, kushare, kucomment haikucost anything, is absolutely free. Bro, umeshawahi yani unataka kuchapa dem kuni. Huyu dem ni yule unajua hii kitu sana sana ina happen kwa madem wenye wamenona. Unapata dem ako na tumbo kama mbili. Ako na figa poa, lakini sasa kuna ile kitu ambayo inamkosea. Kuna kitumbo cha chini yenye pale panakuanga na abdomen, unapata amekuwa na kitumbo kingine hapo chini kinakuwa kimehang, yani ni kama kinafunika nunu hii. Sasa amelala ki missionary, lakini sasa challenge ni kwamba unalalia demu hivi, unasikia ni kama kiuno chako kimeinuka, kuni haiingii ndani vizuri, so inakupatia the time ya wewe kung'ang'ana, unang'ang'ana sana, unachoka badala ya kuenjoy. So unajua dem akikupanulia mguu, ukimlalia hii kitu inaingia tu vizuri bila struggles, especially missionary inaingia bila struggles, alafu wewe mwenyewe una pump tu ile slow motion ukienjoy. Lakini sasa challenge ni upate dem amelala sasa hapa, hiki kitumbo cha hapa chini, unajua cha huku juu huwa kinazama ndani, lakini hiki cha hapa chini chenye kimehanga hapa kinafunika nunu, kinakupatia hard time, hauwezi pump poa, hauwezi ukaingia dem vizuri. Akijaribu kunini ku wine waist, anakuinua juu, kitu inachomoka ama haufiki pale anataka, na hiyo ndio inafanya unapata mwanamke pia anakosa kuenjoy game, hafiki kileleni, mwanaume anachoka haraka. Sijui kama usha experience kitu kama hiyo. Ni nini inaweza kuwa inasababisha hii kitu? Najua wanawake wengi mnajipata tu na hii kitu, lakini wengi mnajitia mnazo, na hii ni kitu hautawahi pata kuambiwa mahali. Lakini ukweli ni kwamba the more unatumia family planning, the more inakuaffect. Na hii inatokana na ile wakati unakosa kupokea periods kwa muda. Unakosa kupokea periods wakati uko kwa family planning, unakosa kupokea periods kwa muda. Unachapa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, na unasema tu, mimi niko tu sawa, sionangi periods lakini niko na family planning. My dear sister, hiyo kitu ndio inasababisha wewe kukuwa na hicho kitambi, yaani kitumbo tofauti na tumbo ambayo unafaa ukue nayo. Unakuwa na vitumbo viwili, kingine kimehanga hapa kinazuia mwanaume kukudinya, na hiki kingine ndio hiko kimeongezeka. Unakuwa unajipata uko na hard time, wewe mwenyewe unakuwa uko na hard time. You know, wewe kama binadamu, kama mwanamke, umeumbwa kuweza kutoa ule uchafu kila mwezi. Lakini sasa huo uchafu usipotoka, una expect huo uchafu uende wapi? Yes, your guess is as good as mine. Ni vipi utadeal na situation kama hiyo? Mostly ni family planning. Ni vipi utadeal na situation kama hiyo?
Toa hiyo kitu. Toa hiyo kitu. I know mwingine atakuja aseme sasa nikitoa nitashikwa na mimba. Oh, na wewe nitakuuliza. Ukikosa kutoa, bwana yako naye ataenda kudinyana kwingine. Unajua kwa nini? Kwa sababu pia family planning hufanya kuma inakosa kukua tamu. Pia family planning husababisha kuma kukosa kukua tamu. Sijui kama ushaijua hiyo. Nitarudia kwa mara ya mwisho. Kupanga uzazi huwa inasababisha kuma kukosa kukua tamu. Kwa nini inakosa kukua tamu? Kwa sababu kuna zile family planning zinafanya mwanamke anakuwa dry. Wale wanawake wa mnauliza, mimi hata nichape kuni anidare aje, sijawahi kuwa wet, na nikikuwa wet ninakauka haraka sana. My question is, unatumia family planning? Kama unatumia family planning, that is the cause. Unakosa kukua mtamu, mwanaume anakosa ladha, kume yako iko tight, iko tight ndio. Sasa ikiwa iko tight na iko dry, umeelewa? Sasa ataenda atafute ile kuma ambayo iko wet, anaingia hivi anasema hulala, hii kitu ni tamu, iko wet na iko tight. Hapa ndio mahali nataka nikue. Kwa nini? Kwa ajili wewe kitumbo kimetokea pale kwa abdomen, kitambi unacho, kuma mwanaume afikii vizuri, kuma imekauka. Umeelewa? Alafu pia hizo family planning huwa zinasababisha mwanaume anaanza ku underperform. Yayo ni mambo hutawahi ambiwa na hautawahi sikia mahali. Kuna zile family planning ambazo zinafanya mwanaume anaanza ku underperform. Yes, anakuwa underperformer hivyo tu gradually, ana reduce the energy gradually. Shot 5, shot 4, shot 3, shot 1, shot 1. Hata pia anaanza kung'ang'ana kukupea hiyo shot moja, anaanza kung'ang'ana sana kukupea. So my advice, madam, enda tafuta mbinu ingine ya kufanya family planning. Kama ni lazima u have sex and you don't, yani haujui siku zako na unaona unahitaji kuni, tumia condom. Condom ni mbinu moja ya kufanya family planning, lakini pia condom itategemea na mwanamke ambaye anadinywa na condom, sababu kuna wale wanawake wanakuwa irritated na condom, na kuna pia the more mwanaume anavuta ile mafuta ya condom, the more inamsababisha anakuwa underperformer. So everything iko na consequences zake, kila kitu kiko na challenge. Mungu si mjinga kukupatia kuma na kupatia mwanaume kuni na akasema mchapane kuni na usimwage nje. Mzungu akakuja akawaambia sasa mfanye family planning, alafu Afrika na vichwa zetu tukaingiza vichwa ndani huu. Alafu sasa situation ndio hizo. Family planning sasa ndio hiyo, mwanamke kitumbo, mwanaume ndio huyo underperformer, mwanaume ndio huyo kuma si tamu, mwanaume ndio huyo kuma imekauka. Ukiamua sasa utumie kondom, haya mwanamke pia anakuwa irritated na condom. Anakuwa irritated na condom. Haya mwanaume naye ukitumia condom sana, hayo mafuta ya condom pia ikikuingia sana unaanza kuunderperform. Challenge after challenge. God si mjinga, akasema raha ya kuchapana kuni ni kumwaga ndani.
Na raha ya kuchapana kuni ni kukula hiyo kitu ikiwa hivyo, as long as mnajuana status zenu, au sio? Yes. Chapwa kuni, watu wapigwe kuni, kwani iko nini? Ninatumai umeweza kupata funzo kutokana na hii video. See you in my next video.